Uliyoifanya nyuma ukafeli ikakukatisha tamaa, ipo interview mpya mbele yako. Hiyo Mungu ndio anaiangalia. Anasema we mwanadamu, usisumbukie ya kesho, nitakula nini, nitavaa nini, nitalala wapi. Kesho itajisumbukia yenyewe. Ili kesho ijisumbukie yenyewe, ondoa roho ya kukata tamaa leo, ili kesho iwe baraka. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu hawajalogwaga hata wachawi hawawajui kabisa, ni zile roho zinawasumbua ndani yao. Sema napiga kila roho ya huzuni, napiga kila roho ya uchungu, napiga kila roho ya kukata tamaa, napiga kila roho yoyote mchafu, hana nafasi ndani yao. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Wangapi wananielewa siku ya leo? Mwezi wa pili ninaona watu wakichanua isivyokuwa vya kawaida. Baada ya ibada ya leo utapandwa kando kando ya vijito vya maji ambayo majani yake hayakauki. Kila siku itakuwa ni ubichi kwako. Sema amina na utabarikiwa. Leo utapewa sura ya kuwa mke. Leo utapewa sura ya kuwa mme. Sema amina na utabarikiwa. Leo utapewa sura ya kuwa mfanyakazi mzuri. Leo utapewa sura ya kwamba huyu ana nafasi nzuri ya kukaa katika ofisi fulani. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na wakati anakukalisha Bwana, kila atakayeingia kwenye hiyo ofisi atakuona wewe ni baraka kwake. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo hizi roho 10 za uharibifu na mauti leo hakikisha unaziteketeza. Mmoja seme amina ya baraka. Sema amina sana. Kiashiria cha tano, kuchukiwa bila sababu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa unayo dalili ya kuchukiwa na watu bila sababu, uelewe ni viashiria vya uharibifu na mauti kwenye maisha yako. Hivi viashiria vinavyokupa ni viashiria vya roho ya uharibifu na mauti kwenye maisha ya mtu, kuchukiwa na mtu bila sababu. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani haujamfanya mtu kitu chochote, anakuchukia tu. Umevaa, umependeza sana, wanasema unaringa, anakuchukia tu bila sababu. Yaani wanakuchukia bure tu. Umetoka asubuhi, haujachana nywele zako, wanasema huyu naye siku hizi kaishiwa, wanakuchukia tu bila sababu. Sema amina na utabarikiwa. Unajitoa, wanasema wanakuchukia, wanasema huyu anajipendekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sijui hawa watu wanataka uweje, wanakuchukia tu bure. Sema amina na utabarikiwa. Hata hujawahi kugombana na mtu, hicho ni kiashiria cha roho ya uharibifu na mauti kwenye maisha ya mtu. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa roho ya kuchukiwa bila sababu yoyote kwenye maisha yangu. Oh my Lord, inua mikono yako juu. Sema e Bwana Yesu. Paza tena sauti yako kwa nguvu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nakataa roho ya kuchukiwa bila sababu yoyote. Iachie maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.